Tuko vitani na mwovu shetani.
We are fighting with the devil.
Ili nifikie kupona asma,
For me to get healed of asthma, that's why I testify to you every day.
ndio nawashuhudia kila siku. Nimekiri kupona miaka yote.
I have confessed healing every time.
Sasa ile siku ndio shetani atoke, ilikuja kama kifo, na kifo chenyewe basi.
So for the devil to be cast out, it came like death. And it was really death.
Tena mashetani wanasema huvuki, saa 6 haifiki.
And the devils were telling me, you'll not cross over to 12 a.m.
Lakini Bwana Mungu wa Bwana Mungu wa Bwana Mungu wa nashukuru sana Mungu wa mwanzilishi.
But the Lord God of, the Lord God of, the Lord God of, I thank the God of our founder so much.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Bwana Mungu wa katika jina la Yesu akanitia nguvu.
The Lord God of, in the name of Jesus, strengthened me.
Kufa au kupona ajuaye ni Mungu.
Dying or living, it's God who knows.
Shetani hujui kitu.
The devil, you don't know anything.
Ajuaye saa yangu ni Mungu.
The one who knows my hour is God.
Bwana hakunipa nife na magonjwa ya laana.
The Lord didn't want me to die with diseases of curse.
Hakuniita nife na magonjwa ya laana.
He didn't call me to die of diseases of curses.
Napumulia hapo kabisa juu.
I'm just breathing with a lot of trouble, almost dying.
Ni kama roho itoke tu. Lakini Bwana akanijalia joto la imani.
But the Lord enabled me the heat of faith.
Maana shetani alitaka niseme hapana.
The devil wanted me to just say, no way.
Dada, ita gari, ita gari.
Okay, my wife, call a vehicle to come over.
Hapana, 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 hapana.
No way, it won't work.
Bwana akanitia nguvu.
The Lord strengthened me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Akanitia joto la imani.
He strengthened me and gave me the heat of faith.
Takule kufa sikuoni.
I didn't see dying.
Hata kama nikufa sianzi mimi.
If I died, I'm not the one who begins.
Lakini Bwana hakuniita nife na magonjwa ya laana.
But the Lord didn't call me to die of the disease of curses.
Maana yake pepo anakuambia nyamaza.
Because the devil is telling you to be silent.
Wakamwambia nyamaza.
And they told him to hold his peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufikia saa 6.
At 12 midnight, amen,
Amen. Kasikia sauti inasema,
I felt a voice saying, they have been overcome, those who said you'll not see the new year.
wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya. Maana ilikuwa ni kuingia mwaka mpya wa 2002.
It was now getting to the new year of 2002.
Na asma imeanza tangu tarehe 30 huko.
And the asthma had begun since date 30 to 31st.
31. Hata tarehe 1 naingia tarehe 1 usiku wa manane.
So on 1st January, that's noon, I mean midnight, I suffered the way I have never suffered before.
Niliumwa vile sijaumwa tangu. Kando na hivyo, huu mwili hauna amani kwingi kwingi.
Besides my body not having peace, but I was just feeling the asthma.
Lakini hiyo asma ndio naisikia hiyo. Hallelujah.
Hallelujah.
Wanaambia Rimba, nyamaza.
They are telling me, Rimba, just be silent.
Lakini nikaendelea kupaza sauti kwa Mungu wa.
But I went on crying to the God of.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die of the disease of a curse.
Shetani hata kule kufa kwangu ajuaye saa ni Mungu, si wewe.
The one who knows the hour is God, not you.
Bwana hakuniita nife na magonjwa ya laana.
The Lord didn't call me to die of the disease of a curse.
Nawaambia asante Mungu wa mwanzilishi
I say thank you, the God of our founder,
kwa msamaha na uponyaji.
for your forgiveness and healing.
Yesu ulisema ulikuja niwe na uzima niwe nao tele.
Jesus, you said you should come and have life.
Asante Bwana Yesu kwa uzima tele.
Thank you so much for the abundance in life.
Shetani akalia, jamani mtu huyu.
And the devil was really crying.
Wakati wewe unamkiri Yesu, hata dhiki iko na huioni, wewe unakiri Bwana Yesu, unamkiri yeye kwamba ni Bwana, maana yake hivyo unafurahi, unafurahi siku zote.
When you're confessing Jesus, and when there's tribulation, and in your heart, you're confessing the Lord Jesus and confessing that is the Lord, then you're being joyful. You're being happy and rejoicing.
Shetani huwa analia.
The devil cries a lot.
Hallelujah.
Hallelujah.
Shetani huwa analia.
The devil cries a lot.
Bas.
That's it.
Amen.
Amen.
Kufikia saa 6 kasoro nimelemewa ile mbaya kabisa, hata ni kama fahamu hamna.
Just some few minutes to 12 midnight, I was really serious. It's like I wasn't even aware of myself.
Kumbe imegonga saa 6.
Then it was at 12 midnight.
Huko mbali niliko, huko mbali niliko huko.
Where I was from far away,
Fahamu huko mbali ni mbali.
the understanding was so far away.
Kasikia watu wanagonga madebe huku chini kwa kina Changotu.
I could hear people beating their drums.
Gonga debe debe. Nasikia kwa mbali watu wanarusha baruti buru.
I was hearing from very far, so it was very far indeed.
Basi ni mbali kabisa. Ni kama masikio nayo yamekufa.
It's like my ears weren't hearing well.
Alafu nikasikia sauti, kuna jirani alikuwa na radio kwa mbali.
Then I heard a voice of
Leo Mombasa itakuwa city.
today Mombasa will be a city.
Mimi naikumbuka hiyo siku.
I remember that day.
Usiku wa manane saa 6 kupita na dakika 1 kuingia 2002, ndio mtukufu Rais mstaafu Moi ndiye alipandisha Mombasa kuwa mji mkubwa city.
1 minute past midnight, then the president, Moi, he made Mombasa to be a city.
Fahamu zikaja kidogo kwa mbali.
Then I had some understanding.
Hao wanaopiga kelele na kumsifu
Those who are shouting and rejoicing,
si wanasifu maana wameingia mwaka mpya.
it means they are rejoicing because they have crossed over to a new year.
Bado naumwa, lakini mfahamu zikaja kwa mbali.
I'm still unwell, but I'm having the know-how.
Hao wanaopiga madebe na makelele na shangwe,
These who are shouting and ululating and shouting,
si wanashangilia maana wameingia mwaka mpya.
they are happy because they have crossed over to another year.
Mwaka mpya ule ambao nami niliambiwa sitauona.
I knew that I was told I'll not see.
Mwaka mpya 2002.
That's 2002.
Niliambiwa sitauona, saa 6 haitafika.
I was told that I won't see it, that 12 midnight will not come to pass.
Nikatafuta kibiriti.
So I looked for a brimstone,
Taa ni koroboi.
and I had a very small lamp
Ile ya utambi wa moshi na
that is smoky.
hata ya chimney sina, yeye ndio mataa yangu haya.
That was the lamp that I had got.
Ukiamka asubuhi ukitia humu ni moshi mtupu.
So you'll find a lot of soot in your nose because there's no ventilation on our house.
Maana huko nyumba nako hata madirisha nayo hayana ventilation nzuri. Nikawasha kibiriti, nikiangalia pale ukutani,
So I lit the brimstone. When I looked on the wall,
na saa 6 inapita na dakika 1 inaenda na 2. Oh.
just 1 minute past midnight.
Ndio maana hao watu wanashangilia.
That's why people are rejoicing.
Bado ninaumwa, lakini hao watu wanashangilia.
I'm still critical, but these people are rejoicing.
Nikasikia amani imeingia.
I felt some peace in me.
Ndio sauti ikaja, wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya.
Then a voice came. They have been overcome, those who said, you'll not see a new year.
Wameshindwa.
They have been overcome.
Na akina nani hao?
Who are those?
Ni shetani na jeshi lake ameshindwa.
It's the devil who has been defeated.
Shetani na jeshi lake ameshindwa.
The devil has been defeated.
Shetani na jeshi lake ameshindwa.
The devil with his army is defeated.
Mpaka kesho ameshindwa kwa jina la Yesu.
He has been defeated to date.